Hii ni taarifa kutoka katika Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi hapa katika jiji la Dar es Salaam, na mimi naitwa Hamisi Mguta, ambapo siku ya leo upande wa Jamhuri katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili Freeman Mbowe na wenzake watatu umesema utatumia mashahidi 7 katika shauri dogo la kesi hiyo, akiwemo kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni ACP Ramadhani Kingai ambaye ameanza kutoa ushahidi wake leo Septemba 15 mwaka 2021 katika Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi hapa jijini Dar es Salaam. Usikilizwaji wa shauri hilo dogo umekuja mara baada ya Jaji Mustafa Siyani kuridhia ombi la upande wa utetezi la kutaka kuwepo kwa shauri dogo baada ya utetezi kuwasilisha mapingamizi mawili ikiwemo mshtakiwa Adam Kasekwa kuteswa kabla na wakati wa kuchukuliwa maelezo. Pia maelezo hayo yalichukuliwa nje ya muda uliowekwa kisheria. Mahakama hiyo itaendelea kusikiliza shauri hilo kutoka katika shauri la msingi la uhujumu uchumi lenye mashtaka ya ugaidi, ambapo pindi shauri hilo litakapotolewa uamuzi, shauri la msingi litaendelea kama kawaida. Katika ushahidi wake, shahidi wa kwanza ACP Ramadhani Kingai amesema tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2020 kati ya saa 1:30 na saa 3 alimhoji mshtakiwa Adam Hassan Kasekwa kwa njia ya audio, na kabla ya kuandika maelezo yake ya onyo alimfahamisha haki zake, kisha kujitambulisha kwake na kumfahamisha kosa lake analoshtakiwa ambalo ni kosa la kula njama za kutenda vitendo vya kigaidi. Shahidi huyo ameendelea kuieleza mahakama ya kuwa mshtakiwa huyo alimjibu yupo tayari kuandika maelezo yake akiwa peke yake na yote alikuwa akiandika. Baada ya hapo akaweka sahihi yake kwa kutumia kalamu ya wino na dole gumba. Shahidi huyo ACP Kingai ameendelea kuieleza mahakama ya kuwa mshtakiwa Adam Kasekwa alikuwa katika hali nzuri wakati alipokuwa akihojiwa na maelezo yote yaliandikwa kama ambavyo alivyokuwa akiyatoa, na baada ya kuandikwa maelezo hayo alimpatia Adam ayasome ili aone kama kuna kilichoongezwa ama kupunguzwa, ambapo amesema mshtakiwa huyo alimjibu ya kwamba maelezo yote yapo vizuri na hakuna ambacho kilipunguzwa na kuongezwa. ACP Kingai ameiambia mahakama kwamba Adam alithibitisha maneno hayo kwa kuandika mwenyewe ya kwamba anakiri maelezo yaliyoandikwa ni kama ambavyo aliyoyatoa, na akatia saini kwa kalamu ya wino na dole gumba. Shahidi huyo ameeleza mahakama ya kwamba aliandika uthibitisho kuthibitisha kwamba aliandika maelezo ya Adam Kasekwa aliyoyachukua takriban kwa saa 1:30 hadi 3 na kuashiria mwisho wa maelezo ya mtuhumiwa huyo. Wakili wa serikali Robert Kihando alimuuliza shahidi sehemu aliyosema alimfahamisha haki zake ipo katika ukurasa gani wa nyaraka, na wakili wa utetezi Peter Kibatala akaibua hoja ya kwamba wakili huyo anampeleka shahidi kwenye sehemu tofauti kinyume cha sheria kwa hatua hiyo. Jaji Siyani aliwataka mawakili kuvumiliana hata kama hawakubaliani katika hoja na kumwachia yeye kuhukumu. Baada ya mabishano ya muda mfupi, Jaji Siyani akakubaliana na Kibatala kuwa wakili Robert alipaswa kuacha swali hilo na kujielekeza katika maswali mengine. Shahidi huyo ameendelea kuieleza mahakama kuwa kesi ilifunguliwa Dar es Salaam na ndipo ambapo taarifa pia zilipokelewa na ndipo sehemu sahihi wanaweza kuhojiwa, ambapo watuhumiwa hao walitolewa Moshi na kuletwa mkoani hapa kwa sababu kulikuwa na hatua zingine za kiupelelezi ikiwa ni pamoja na kuwakamata watuhumiwa wengine. Kuhusu pingamizi la utetezi kuhusiana na mshtakiwa Kasekwa kuteswa, shahidi huyo ameeleza mahakama ya kwamba sio kweli mshtakiwa huyo aliteswa na wala hakuwa na sababu yoyote ya kumtesa, kwa sababu baada ya kumkamata mshtakiwa huyo walihitaji kupata taarifa zaidi za kuwapata wengine walipo, hivyo hakukuwa na sababu zozote kwa kuwa wasingeweza kupata wanachotaka.
Tunaomba njia. Naomba njia.
Haya, asante, asante, asante.